Nadia Mukami pamoja na Mejja wametangaza kuachia balaa zito, ngoma mpya ambayo bado sijafahamu inaitwaje. Katika hizo videos ambazo unazoziona ni video ambazo Nadia Mukami alizishare katika Insta stories zake hapo jana, video ambazo ukiangalia vizuri utamwona Mejja pale, utamwona Nadia Mukami wako kwenye studio za Sevens Creative, ambapo Nadia alichokiandika ni Nadia Mukami featuring Mejja katika Insta stories zake za hapo jana. Ya kwanza ambayo aliandika ni hosted Mejja at our studios and it was fire, tuko na producer mnoma sana. Ya pili ndio akaandika Nadia Mukami featuring Mejja, na ya tatu hakuandika chochote, lakini ya nne sasa akaja pale na kusema Bobby Boy na sijui Harmonies wa Sevens Club. Okay, nadhani hiyo kampuni imekuwa kubwa sasa hivi kwa sababu of course unafahamu Nadia Mukami yuko signed under ile kampuni ya Sevens. Okay, na basi ndio hivyo, yeye pamoja na Mejja wametangaza kuachia balaa zito, balaa mpya. Lakini zaidi ya hapo alishare picha yake na Mejja na alichokiandika ni we hosted Mejja at Sevens Creative Hub and we created magic. Watch out for brain music. This producer is bad. Kwa hiyo anampromote sana yule producer, inaonekana ndiye mtu ambaye atakuwa akifanya naye kazi, lakini usisahau kwamba Nadia amefanya kazi na producer kama vile Alexis, kuna Vicky Pondis na wengineo wengi. Lakini zaidi ya hapo mwaka huu Nadia atakuwa basi amefanya kati ya kolabo hizo, ikiwemo kolabo ya Bahati ambayo alishirikishwa Pete Yangu ambayo ni album ya Love Like This, lakini pia kuna kolabo yake na Otile Brown ambayo inaitwa Kolo, kolabo ambayo pia imefanya vizuri. Hongera sana kwa Nadia Mukami kwa wimbo wake mpya ambao anakuja kuachia hivi karibuni wakishirikiana na Mejja. Mejja akaja hapa akasema imekuwa ajab, shukran kwa vibe poa Baraka. Mejja pia of course kolabo zake ni uncountable kwa sababu yeye ni mtu ambaye amekuwa akifanya muziki back to back. Okay. Na alichokiandika ni back to back, sisi Nadia Mukami. Jamani, tusubirie tuone itakuwaje, itakuwa balaa ambayo inakaa vipi, kwa sababu unafahamu uwezo wa Mejja ni uwezo mkubwa, as well as pia uwezo wa Nadia Mukami ana uwezo mkubwa pia. Kwa hiyo tutarajie kikubwa kutoka kwa wawili hawa. Jamani, hebu niambieni, unatarajia kolabo ya aina gani kutoka kwa Mejja pamoja na Nadia Mukami? Ni vizuri basi uniambie hapo kwenye sehemu ya comments ili nipate kufahamu wewe unafahamu vipi Mejja uwezo wake na Nadia Mukami as well. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.